Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. I go by for the name of Talent. Mimi napatikana Tanzania bwana, niko pande za Kimara ndio ambako ofisi zangu zilipo. Bila ya kupoteza time, leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kufanya arrangement kali, simple na ambayo ika make sense na ikaeleweka. Ni arrangement inamaanisha ni kwamba umeshapiga beat yako tayari, kila kitu, namna ya kuipanga au ni wimbo wako, namna ya kuupanga na ukasaundi vizuri. Aidha unapiga kinanda au aidha upige kinanda. Na hii ni kwa beginners au wewe ambaye tayari unajua. Pia unaweza ukaangalia na ikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Let's go to the point. Utatafuta pattern ambayo inajitegemea yenyewe. So maybe hii tutaiclone hapa. Then baada ya hapo tutaangalia ni kodi gani ambazo tulikuwa tumetumia katika wimbo wetu. So tutaweka hivi ili kusudi kila ambacho tutakachokuwa tunakipiga tutakuwa tunafanyaje? Tutakuwa tunapiga kutokana na hizo kodi zetu. Hizo hapo ndo kodi zetu, tutazipandisha juu. Okay, so then baada ya hapo tutazitoa hapa, tutatafuta kwenye chumba ambacho hakuna kitu, then tutapaste. Then baada ya hapo tutaichukua hii, tutabonyeza control alafu B, control B itakuja nyingine. Sawa, unaona hapo? Tutaishushia hapo chini, huku chini kuna A, tutafutia A ya chini, A tena. Then baada ya hapo hii tunaifunga, tunarudi hapa, tunafungua, tunaenda kwenye pattern mpya, tunaweka hapa pattern mpya. So hii itakachotusaidia ni tuweka hii hapa pattern namba 8 yenye hivyo vitu, afu hapa tutafunga. Kwa kila kitu tutakachokuwa tunahitaji kupiga tutakuwa tunapiga kulingana kuangalia hizi kodi zetu ili kusudi iwe rahisi. Sawa, eh? Alafu then baada hapo utaona stage nyingine ambayo inafuata. Kwa then baada hapo labda maybe tutaamua labda kuweka labda marimba. Okay. Tuweka labda marimba au kalimba. Yeah. So kwenye muziki wetu kama hivyo. Kwa beat tumepiga kwenye 1 ya 3. Haya. Kwa hiyo tutaenda. Kwa hiyo tutai control B, tutai paste kote huko, maana hii itaenda hivi. Itakuja huku. Si tayari umeona kwa tunakuwa tunapanga kupitia hivi vivuli kwa sababu tunakuwa tunaona. Okay. Ende hapo. Yes. Kwa hapo naweza kaenda hivi. So inawahi kidogo. Okay. Tutaisogeza kwa hiyo kidogo. So, unaisikia? Kwa tutaipanga kote hapo. Au unaweza kupeleka juu kasikiza juu inaliaje. Kwa hiyo ukiona hujapenda unabonyeza control alafu na kile cha chini kile. Kwenye hizi sehemu ambako zimeandikwa kushoto, kulia, juu, chini. Ukibonyeza control alafu juu, ukibonyeza juu inaenda juu, ukibonyeza control chini inaenda chini. Okay. Sasa so tayari kama hivyo, na ukishaipiga unaichukua, unaitoa, unaikuja hapa, unaikati, unatafuta chumba kipya, unakuja hapa una paste hapo, afu unakuja unaiwekea hapa, inakuwa inajitegemea katika chumba chake. Then baada ya hapo unarudi tena kwenye namba 8 kama hivyo, sawa? Then baada ya hapo unafungua tena kitu kingine tena, unapiga tena pale pale kwenye kodi ambako tumepaona pale, sawa? Kwa labda maybe tunataka tupige bass, tutapiga labda bass ya FL Studio hii hapa. Hii ya FL Studio mpya ni nzuri. Tutapunguza hapa hivi. Sawa, tutakuja hapa. Sasa tunaona humu kwenye vigiza kwa tunapiga humu. Unaona? Tunapiga humu.
Unapiga lazima uangalie msanii anavyoimba, pia bass inatakiwa imfuate kwa nyuma, imlead na vitu kama hivyo hapo. Umeona bana? So hazitakiwi hizi hazipishani sana kihivyo sometimes. Au kwa sababu hapa mwanzoni inalia vizuri. So hii tutaicopy control B up, after kuja hapa tena tutaipaste control B, afu tutaishusha hapo kwenye vivuli, afu hii itakuja huku huku, umeona eh? Afu itakuja tutaifill katika vivuli. Ikitoka kwenye vivuli unairudisha kwenye kivuli kama hivyo. Unarudisha kwenye kivuli kama hivyo. So bass na maana inalia hivi. So hapa mwishoni hapa tunaweza tukabadilisha kidogo kupata test fulani. So tukisikiza, so then baada ya hapo unaihamisha. So hakikisha unakuwa una vibe. Ujue wewe unapopiga vitu unapiga vitu kwenye akili. Sawa, haupigi vitu kwamba vinatoka kwenye akili. Unapiga vitu vyako vinatoka kwenye mkono. So jitahidi kabla hujapiga vitu, hebu kuwa una vibe. Yaani imba hata kwa mdomo. Din, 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 din. So ile pia din, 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 unaweza ukaja kuihamishia katika biti kwa kufuata ule mtiririko wa kuchora kama hivi ambavyo unaona. Sawa eh? Yes, kama hivi. Kuona wewe unafungua unapiga hapa, unakuja unatafutia chumba, unahamisha, unapanga hivi mpaka vitu vinajaa. So kitu ambacho tunafuata hapa labda tutapiga maybe saxophone. Sawa eh? Then baada ya hapo, hapo kwenye wood red ndio kuna saxophone, sawa eh? Sawa, tafute saxophone. Haya, kwa hiyo tujaribu kupiga saxophone tuone. Sasa hapa labda mimi naweza nikaimba ili kusudi nijue namna gani ambavyo naweza nikapiga kitu. Tiri tiriri tiri tiriri. Tiri tiriri tiri tiriri. Mbona kama hiyo tiri tiriri. Tiri tiriri tiri tiriri. Sasa huku tunakuja naitafuta sasa huku namna ya kuchora hapo kwa kupita hivyo vivuli vyangu. Hapo. Tiri tiriri tiri tiriri. Kwa hiyo hapo tunakuja kuitafuta hapa. Tiri hapa. Tiri tiriri tiri tiriri. Tiri hapo. Sasa kitu sinishakijua kwenye kichwa, kwa hiyo natafutia tu kodi zangu zinalilia wapi basi, kwa sababu kipo tayari kwenye kichwa changu. Umeona kama hapo nishapata. Okay. You see, umeona? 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 Tayari hapo. Kuna maana hapa nitaimix kidogo gitaa yangu, okay? Masuala ya kumix wewe achana nayo, tutakuja kuelekezana kipindi kingine haya. Usikalili haya. Haya masuala ya kumix ni achana nayo. Sasa hivi tunajifunza namna gani ya kupanga beat yetu na kila kitu. Okay. You see? Unaona mambo jinsi yalivyokuwa simple. Kwa hiyo hapa tunakuja hapa tunaitoa hii, tunakuja tunaihamishia kwenye chumba kingine hapa. Yes. Yep. Kwa hiyo Tayari tunapanga kidogo kidogo mpaka unakuta yani unakuwa unachagua sehemu moja tu ya wimbo wako. Then baada hapo wewe ndio unakuwa unacheza nayo hiyo tu, unapiga kila kitu, alafu baada hapo nitakuelekeza namna gani ya kufanya.
Kidogo nichangamshe damu, michezo wakubwa watoto ni haramu. Nipe kidogo nichangamshe damu, michezo wakubwa watoto ni haramu. Basi baby nipe.
Okay, sasa hapa anasema mbona kama tunahitaji hapa drums, okay? So tutakuja tuweke labda drums hapa. Umeona bana eh? Okay. Kababa drums. Hapo tuongeze sauti, okay? Hizi drums zetu zisikike vizuri. Then nitakuja, okay, tutazipigia hapa hapa kwenye kivuli drums zetu. Okay. Hizi tunazipandisha juu. So, yani hapo unavokuwa unapiga hizo drums, you just feeling kwamba hizi drums zitakuwa ziendane pia na msanii jinsi ambavyo anaimba, lakini pia zisitoke, lakini pia zisipishane. Na by the way, hapo hapo at the same time lazima ziwe zina make sense. Kwa hiyo drums pia zinachangia kwa namna kubwa sana kufanya muziki uwe mzuri. Kwa hiyo hakuna specific ya rules namna gani ambavyo unaweza kupiga hizo drums, ila ni wewe mwenyewe lazima ujiongeze. Pia lazima hata kama utashindwa kwa mara ya kwanza, basi jitahidi pia wewe unajaribu kuform, au unaweza kupiga hivi jinsi ambavyo nimepiga mimi, ikakusaidia pia kukupa ule mwanzo mzuri wa kuweza kuelewa namna gani ambavyo kupiga drums za rolling, you see? Yeah. Kwa hiyo kama hapa kuna vitu vingi tu vya kupiga humu, lakini hivi ndio jinsi ambavyo mimi niliona kwangu ni sawa. Okay, kwa hiyo tusikize hapa. So kwa sababu tayari tushapiga, basi tunakuja hapa tunaitoa tena kama kawaida, tunaitafutia chumba kipi ambacho hakina kitu, tuna paste. Yes, then tunaweka kama kawaida yetu hapa. So hii tunapunguza, then baada ya hapo ile twa, kwa sababu ipo huku mwanzoni, basi tutakuja hapa kwenye hii tutaikata hapa, then tutaiweka hapa, kwa sababu ile itakuwa itue pale kwenye beat, na huku mwanzoni pia itakaa hapa kwenye kukaribisha nini muziki wetu, you see hivyo. Okay, yeah. Okay, tutazirekebisha hizo drums zikae vizuri.
Kidogo nichangamshe damu, michezo wakubwa watoto ni haramu. Nipe kidogo nichangamshe damu, michezo wakubwa watoto ni haramu. Basi baby nipe.
Okay, sasa baada hapa utakuja hizi zote hizi kutaweza control B, yani kila ulichokipiga utakipeleka mwishoni, kila utakachokipiga utakiweka kwenye beat yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila utakachokipiga utakikopi chote kulingana na beat yako jinsi ulivyo ipiga. Okay, yes, yeah, kama hivi. Hata kama ukipiga vitu 100 hivi hivi, paste vyote sawa, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na huku pia mwanzoni utavipaste, yani hata kama umepiga vitu vingapi, wewe fanya hivyo, paste hivyo. So then baada hapo sasa ukisheka hivi muziki unaanza hivi. So unakuwa na fujo, yani umepiga mavitu mingi, kwa hiyo kutakuwa na mavitu mingi sana hapo pia. Umeelewa? Hasa hapo jinsi ambavyo tunatengeneza chorus na verse na intro na kila kitu. Ukishapiga vitu vyako vyote, Unavipanga kama hivi. Ukishavipanga kama hivi, unaanza kuzima kimoja baada ya kingine. Unakuja hapa, mouse inakopo hivi, unakuja hapa kwenye sehemu ya kuzima, ina maana unakuwa unazima kitu kimoja kimoja. Alafu unakuwa unasikiliza kipi kianze, kipi kiishe. Yaani hapo ushapiga kila kitu, kwa unakuwa unazima hiki, hiki unaachia, unasikiliza hiki kianze au hiki kiingie kati ama hiki kitoke. You see? Kwa hapa unaweza haya, kwa sababu ukazima drums. Ya, labda nikasema ngoja niachie na kodi. Labda niachie na saxophone. Umeona? So, then baada hapo ukaona hapa, kwa sababu hapa kuna baa mbili za intro, pia baa hapa pia inatakiwa kidogo zifanyeje? Zibadilike. You see? So tufanye kwa sababu nyimbo ina intro ndefu, acha tuachane na hapa intro ya mwanzo. Tutumie intro hii hapa. Kwa sababu hii ina intro ndefu kidogo, tumie intro hii hapa. Okay. Nyimbo yetu inaanza hivi.
Nipe kidogo nichangamshe damu.
So hapa unaweza ukaamua mwenyewe kitu gani kianze, kitu gani kisianze, you see? So unaweza ukaacha hizi kiki na snare, umeona? Asa maybe hapo labda kwenye kufungua hapo, labda maybe tunaweza tukasema labda hapo ngoja labda tupige labda saxophone sometimes. Okay, tukafungua labda haya, ngoja tupige labda saxophone hapa mwanzoni ya kufungua hapo ili pasikie kidogo haido. Okay. Okay, para pa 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 para pa pa, tupige para pa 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 pa. Okay, tuweke hapa kwenye intro. Para pa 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 pa. Hiyo. Tupige pa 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 para pa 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 pa. Pam pa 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 pa. Hiyo kama hivyo. Pa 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 pa. Yende hivyo. Sawa eh? Ili pale mwanzo tupaelewe kidogo. Ni una copy hivyo hivyo tu, una paste basi. Pastia huku, baada hapo hii utarudisha kwenye kivuli, kisha vitu vyako vyote vinakaa kwenye kivuli. Yes, tusikie. You see? Yeah. Utaicopy kwa intro yetu itakuwa imeanza hivi.
Nipe kidogo nichangamshe.
Okay, so then baada hapo tutaicopy sababu tayari tumeshaipiga. Tutaitoa hapo kwenye namba 8, tutaitafuta kwenye chumba ambacho hakina kitu. Then baada hapo tutaipestia hapa. Tena sasa umeona kama hapo nimepata kitu cha kuweka tena hapo. Tena tena, umeona eh? Tena. Okay.
So tayari kama hivyo tunaitoa hapa, tunatafuta kuna chumba kingine. Ndio maana unakuta mtu, mbona beat yako mbona pattern nyingi? Ndio tunafanyaga hivi. Kuna kuja hapa unaipaste tena hapa. Vizuri na kana nyenzake. Umeshaona sasa mzigo ulivyokaa? Umeona? Ushaanza kuonekana hapa pako tofauti, hapa pako tofauti. Hizi hapa ambazo tulizima tutazitoa.
Nipe kidogo nichangamshe damu, michezo wakubwa watoto ni haramu. Nipe kidogo nichangamshe damu,
Somo la leo nzuri sana ndugu yangu, ni refu lakini ni nzuri sana.
michezo wakubwa watoto ni haramu. Basi baby nipe kidogo,
Umeona sasa hapo tayari kuna mzunguko mwingine wa pili. Umeona bana? Yaani kuna mzunguko wa pili. Basi baby nipe. Tayari hapo tumeweka pia nini? Drums. Unaona?
basi baby nipe kidogo, tamu
So hapo pia lazima sasa hapo unaweza usipige kitu kipya. Unaweza ukachukua vitu vyako vya zamani ukaweka huku ukaona je vina sound vipi. Kwanza tukachukua hii tulipiga kwenye intro tukairudisha huku.
basi baby nipe kidogo, tamu zako nami nitakupa.
So hii hapa saxophone ambayo tulipiga hapa mwanzo, unaona?
Toto ni haramu, basi baby nipe.
Sasa huku haiwezi kuendelea kwa sababu muziki ushabadilika. Kwa hiyo tutaitoa ili ipishe ilie hii ya chini ili zisije zikalia kwa pamoja, zitachafua nini muziki, utaonekana muziki ni wa makelele. Sawa bosi wangu?
Toto ni haramu, basi baby nipe kidogo, tamu zako nami nitakupa. Basi baby nipe kidogo, tamu zako.
Sasa hapo tunaweza tukarudisha hii kwa ili make sense hapa kidogo, sawa?
Toto ni haramu, basi baby nipe kidogo, tamu zako nami nitakupa. Basi baby nipe kidogo, tamu zako nami nitakupa. Hakika we mlafi wafyonza,
Sasa hapo umeona hapo kwenye verse, hakika we mlafi. Sasa hapo lazima vitu vipungue, hawezi wakasikika watu wote, kwa maana tutatoa hivi saxophone, tutatoa na hizi hapa rimba hizi, ili msanii wetu apate kusikika vizuri. Ndio maana sasa ile verse niliyokuambia, tukija kwenye verse tunapunguza vyombo, na maana vyombo vyote umeona hivi tumeviacha katika nini, katika chorus. Kwa hapa hizi rimba tutazipunguza kwa sababu hizi zina vibe, ili msanii wetu aweze kusikika vizuri. Let's go.
hakika we mlafi, hakika we mlafi wafyonza mua mpaka kamasi. Katikati ya safari utaki tuishie njiani, wanikosha moyo,
Sasa kama hapo wanikosha moyoni, tunaweza tukaweka hii ili kusudi kupata kautamu fulani hivi, unajua.
wanikosha moyoni,
Okay.
njiani, wanikosha moyoni, ukinishika kipalani.
Sasa hapa pia mwanzoni hapa nimepata wazo. Hii tunaweza tukaitoa afu ikaja kuingia kwenye upande huu wa pili hapa. So it's all about to listen bro. It's all about to listen na kukua creativity. Namna gani ambavyo unaweza ukacheza na hizi bar, unajua, na namna gani ambavyo unaweza ukatoa hiki ukaweka hiki. Hiyo ndio inakuwa ina form muziki mzuri na taste nzuri. Kwanza wewe mwenyewe lazima uwe unapenda kujaribu kutoa hiki na kuweka hiki, kutoa hiki na kuweka hiki. Usiogope kutoa vitu vingi na usiogope kuweka vitu vingi pia.
Hakika we mlafi wafyonza mua mpaka kamasi. Katikati ya safari utaki tuishie njiani, wanikosha moyoni, ukinishika kipalani. Umepikika unyagoni, mwalimu wako ni nani? Wanikosha moyoni, ukinishika kipalani. Umepikika unyagoni, mwalimu wako ni nani? Unanipa
So kama umeona kama hapo unanipa mtihani sana. Tayari kashabadilika. Kwa hapo tutamletea drums hapa.
mwalimu wako ni nani?
Sasa hapo hapa tunaweza tukafunga hii, tukafunga hii, tukafunga hii, tukafunga hii. Yes. Tukaacha tu labda marimba peke yake na bezi.
Sawa eh? Tukatoa hizi. Yaani unafanya tu no limit, usiogope, yani kwa sababu kupata taste tofauti tofauti ya muziki wako.
Mwalimu wako ni nani? Unanipa mtihani sana, nipe papa nimechoka daga. Unanipa mtihani sana.
Okay.
Mwalimu wako ni nani? Mwalimu wako ni nani? Unanipa mtihani sana, nipe papa nimechoka daga. Unanipa mtihani sana, nipe papa nimechoka daga.
Okay, sasa kwa sababu hapa tayari nyimbo isharudi tena katika chorus, lazima turudishe drums. Pia hapa tutarudisha drums na tutarudisha vitu vyote ambavyo tulikuwa tumevipiga huku sasa, kwa sababu ni chorus. Kwa hiyo tutarudisha vitu vyote ambavyo tulivitumia kupiga katika nini? Katika chorus boss. Ambapo chorus yetu ndio hii hapa yote. Sawa. Tumetumia baa 4 kwenye chorus, kwa hiyo 1 2 na hii hapa na hii hapa tafuta. Tutachukua chorus yetu. Yes, tutaicopy kama ifuatavyo, tutairudisha huku. Okay.
Mwalimu wako ni nani?
Okay, so hii hapa tutaipanga hapa kwenye chorus ya pili.
Nipe, nipe. Michezo wakubwa watoto ni haramu. Nipe kidogo nichangamshe damu. Nipe, nipe mama.
So umeona, kwa hiyo baada ya kupiga huku katika hii hapa chorus ya kwanza, tulichokifanya tumebeba tu hii na tumerudisha upande huu hapa bas. Sasa baada ya hapo kila kitu ni the same tu. Yeah.
Kidogo nichangamshe damu. Nipe, nipe. Michezo wakubwa watoto. Basi baby nipe.
Sasa hapa kwa ajili ya kuongeza baka utamu fulani hivi maybe tunaweza tukaja tukatia kivuli hichi hapa pap hapa, then tukaja hii kapunguza kidogo, kuipa drums kidogo, angalau kutengeneza mood nzuri ya muziki.
Wakubwa watoto ni haramu. Basi baby nipe. Tamu.
You see? So acha drums ziongeze sauti tupate vibe nzuri.
Basi baby, basi baby,
Tuzirekebishe kidogo.
basi, basi, basi baby nipe. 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 Tamu na zako nami nitakupa. Basi baby nipe. Tamu na zako nami nitakupa.
So hapo nyimbo imeenda verse ya pili. So probably kwa sababu ni verse ya pili na vitu vimejirudia, kwa hiyo hatutapanga tena, tutakuwa tayari tunapoteza time. So tutachukua hii arrangement ya verse ya kwanza hii
Tamu
ya hii pale inapoanza hakika kwenye verse ile ya kwanza, then tuta copy kama ilivyo, tutakuja tutaipestia huku upande wa pili, kwa sababu tayari muziki wetu tushaupanga na arrangement ya muziki wetu ndio hii hapa. Kwa hiyo tutakachofanya ni hivi, tutacopy na
Ukitaka kula bata koma kuchunguza na kula nini? Leo ninakula ng'ombe mkia wake mpaka maini, na michezo ile ya pwani kukatikia mpaka kwa chini, yani kama uwanjani yeye ndo refa na muo toto la kitanga nimejazia.
Sasa hapa kwa sababu hapa amebadilika, tunaweza tukampunguzia vyombo huyu.
Yeye ndo refa na toto la kitanga nimejazia,
Tutampunguzia kwa sababu kidogo amebadilika.
yeye ndo refa na
Kwa lazima uwe makini na sauti ya msanii, jinsi ambavyo anaimba, jinsi ambavyo anachambua. Hata kama unapokuwa unapiga biti na hakuna msanii yeyote ambaye ameimba, pia lazima ujue biti yako unaweza ukaiform vipi, ukatoa nini, kuingiza nini. Pia unajaribu sometime ya kuweka hiki, kutoa hiki, jaribu jaribu mara nyingi itakusaidia sana kupata kitu kizuri.
yeye ndo refa na toto la kitanga nimejazia viombe kipita na kanga kiunoni kumejaa shanga tena kula bia jicho kalaga kungumanga
Sasa hapa tunaweza tukatoa labda maybe hizi drums.
kalaga kungumanga
Hii twende naye sawa
kalaga kungumanga
hapa.
kwa dozi yako
So hapa pia tutarudisha drums. Kuna umuhimu wa kurudisha drums kwa sababu inaonekana zinadai hapa drums.
kalaga kungumanga kwa dozi yako,
Okay.
kwa dozi yako sina gaoma, nipe panado nimeshapona,
Sasa hapa nimeshapona. So tukatoa hizi zote hizi kuipa ladha nyimbo yetu, kuikaribisha pale kwenye chorus.
nimeshapona.
Kidogo nichangamshe damu,
Ale nipe nipe,
michezo wakubwa watoto ni haramu. Haya nipe kidogo nichangamshe damu,
nipe nipe mama,
michezo wakubwa watoto ni haramu. Basi baby nipe tambua zako, nami nitakupa
mama kidogo wangu mtima,
Basi baby nipe tambua zako, nami nitakupa.
mama kidogo nitulize moyo.
Sasa hapa kwenye timua vumbi timua, maybe tunaweza tukatafuta kitu kingine cha kupiga.
Timua vumbi timua,
So maybe tunaweza tukasema labda maybe tutafute kitu ambacho kinaweza kikachezesha watu, sawa eh? Ili watu kusudi waweze kucheza hapo. Aha. Tafuta ba brass. Okay, tukarudisha pale pale kwenye namba 8 yetu pale pale, kwa sababu ndio kuna kodi, kuna kila kitu. So ni rahisi kuweza kupiga. Okay. So pale ni mwishoni pale, tunaweza tukaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukapiga. Pam pam. Tan tan. Okay. Ngoja. Pam. Sasa bidi hapo tuimbe kusudi tuweze kupata kitu cha kupiga. Ni ngumu kidogo, lazima kidogo ujichetue hapo kuweza kupata kitu cha kupiga.
timua vumbi timua, timua mama timua.
Kama hicho hapo. Tende tende tende. Tutatumia ba string. Hii hapa tutatumia ba string maybe. Tende tende. Tende. Ehe, itaenda tu hivi tu. Pente.
Tena hapa. Hapa hapo kwenye vivuli. Tuongeza moja. Tuone itakaje. Tuangalie huku itakaje. Vumbi timua.
Timua vumbi, timua vumbi.
Ya, kwa tuweka hizi hapa tatu. Fresh.
Timua vumbi, timua, timua mama.
Sasa ya mwisho itabidi ibadilike kidogo. Okay, tuone hapo.
Timua vumbi, timua, timua mama, timua, timua vumbi, timua, kiuno chako leo. Timua vumbi, timua, timua mama, timua,
Kwa hapa zitaenda tu zote.
Timua vumbi, timua, timua mama, timua, timua vumbi, timua, kiuno chako leo. Timua vumbi.
Kwa hapa tunaweza tukaongezea utamu kidogo. Yani kuzima hapa kunasababisha kunaleta mudi mpya. Yani kila unapozima chombo kikija kingine basi ujue unawaletea mudi mpya watu.
Timua vumbi, timua, timua mama, timua, timua vumbi, timua, kiuno chako leo. Timua vumbi, timua, timua mama, timua, timua vumbi, timua, kiuno chako leo.
Tayari hivi ndio jinsi nyimbo, yani tayari hapa ni nyimbo. Kilichobaki hapa ni mixing tu na vitu vidogo, nyimbo imetoka. Lakini hii ndio way ambapo arrangement unaweza kufanya na mtu akaelewa akasema wow, umenifanyia kazi yangu vizuri. Kwa hiyo tusikize nyimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kidogo nichangamshe damu, michezo wakubwa watoto ni haramu. Nipe kidogo nichangamshe damu, michezo wakubwa watoto ni haramu. Basi baby nipe kidogo, tamu na zako kidogo, nami.
Thanks for watching guys. Naitwa Talent bwana. Kama una shida ya plugins tuwasiliane, kama una shida ya sample tuwasiliane, kama una shida ya sound card, mic, kinanda tuwasiliane pia. Kama una changamoto za production tunaweza tukawasiliana vile vile kupitia namba ambazo ziko hapo chini. Na kama upo nje ya Tanzania kuanzia Ulaya, yani Ulaya zote nikimaanisha South Africa, Australia, Canada, Marekani, Zimbabwe, Kenya, Malawi, Mozambique, popote pale tuwasiliane na utapata huduma zangu kama kawaida. Nawapenda sana, na kama video hii imekusaidia kwa namna moja au nyingine, naomba uenze likes, comment ziwe za kutosha, unaweza kushare kwa marafiki zako pia wakajifunza kupitia video hii. Mimi sina ziada, nasemaga mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video unaofuata. Bye bye.
Basi baby nipe